Bwana Trump ametoa kali.
Mm.
Anasema hivi, watu waendelee kuandamana hasa huko pale Iran kinachoendelea.
Mm. Mm. Mm.
Amezungumza amewaita wanani? Amewaita kama wazalendo.
Wazalendo. Mm.
Anasema wazalendo wa Iran waendelee kuandamana, wachukue udhibiti wa taasisi zao muhimu na msaada kamili uko njiani unakuja.
Mm.
Huku akisema wasiguswe. Wakati yeye anasema hivyo, kumbuka mchungu.
Mm.
Jana
Mm. Jana.
jamaa waliwaita mabalozi wale.
Mm.
Akamwambia kaeni hapa. Angalieni video hiyo mambo yanavyoendelea.
Bwana, hiyo ndio imekuwa ni tuweza kusema kama ni tweet maarufu zaidi sasa hivi duniani ambayo aliitwaje na Trump mishale ya jioni jioni kusema kwamba wananchi wa Iran waendelee kufanyaje, kuandamana, na anasema kwamba waendelee kudhibiti taasisi za nchi. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi anazungumza kwamba kuna baadhi ya watu ambao sio wa Iran wamekamatwa katika yale maandamano, na wanataja kwamba ni Mossad na mashirika ya kijasusi kuanzia Shin Bet na mashirika ya Amadi ambayo yanapatikana ndani ya Israeli.
Ndio. Maandamano.
Kwa maandamano ya Iran ukitazama wameyatafsiri kama ni maandamano ya kuhujumu taifa. Lakini vile vile tumeshuhudia kwamba waziri wa mambo ya nje wa Iran alizungumza kwamba wao wapo tayari kwa lolote, wapo tayari kwa vita, wapo tayari kwa amani.
Mazungumzo.
Sasa hii kauli ya kwamba waandamanaji wa Iran waendelee inaendelea sasa ule mtazamo kwamba ile kauli ya Trump kwamba ana mpango wa kufanya regime change katika nchi ya Iran.
Aendelee.
Tunafahamu kwamba katika moja ya mataifa ambayo yalikuwa target, ukiacha mataifa ya Venezuela, si mataifa kwa mfano ya Cuba, Greenland, mataifa mengine, mataifa ya Kiarabu ambayo kilikuwa kinasema kile tunapeleka demokrasia ya kimagharibi. Unajua baada ya tukio la September 11 ulikuja mpango wa kuhamasisha demokrasia katika nchi za Kiarabu. Demokrasia itakiwa iende Iraq, iende Afghanistan, iende Libya, iende Syria, iende Lebanon, iende si Jordan. Mataifa yote yale ya Kiarabu itakiwa waende kuadapt mfumo wa demokrasia ikiwemo Iran. Sasa ukitazama sasa unajiuliza kwamba hoja, kwa sababu kinachopiganiwa kinatajwa kwamba utawala wa Ayatollah umekuwa ukikandamiza haki za watu. Kwa hiyo wanataka regime change. Wanamtaka huyo Reza Pahlavi. Okay, swala la msingi ni kwamba je, demokrasia inaweza kuzaa matunda kuna eneo la Mashariki ya Kati? Kwa sababu moja ya maslahi ambayo analindwa Iran sio demokrasia. Ukiacha maslahi yao ya kiuchumi, Iran taifa kubwa katika uzalishaji wa gesi katika mataifa yale 10, Venezuela, Marekani, Urusi, Canada, sawa, si kutazama nchi kwa mfano ya Iran, haya ni mataifa ya kimkakati. Lakini vile vile wanataka kupeleka demokrasia katika nchi ya Iran. Lakini ukitazama ndani ya Iran kuna waandamanaji ambao wanaipinga serikali na kuna waandamanaji ambao wameandamana jana na juzi wanaisupport serikali. Kwa nchi imegawanyika makundi mawili ya ndani ya Iran kuipinga serikali, wanaandamana kuisupport serikali, na wanasema wazi kabisa kwamba wao wapo tayari kufa kwa kuweza kumlinda Ayatollah Khamenei.
Kuna makundi pale kutoka kwa wananchi. Wako wanaoandamana kuipinga na wako ambao wanai serikali, kiongozi wao.
Na vile vile nimeona jana Iran wameweka mitambo yao ya masafa marefu, kwa sababu hawa wanazalisha sana drone nyingi sana, na drone zao zinaweza zikarushwa kama 2000 hivi kwa wakati mmoja.
Wana drone zile za kupigana zile. Kwa wakati mmoja zote shum.
Na ndio maana vita kwa mfano ya Israel na Iran, lazima Israeli aombe msaada kwa nani?
Kwa Marekani.
Kwa Marekani kwanza, kama kipindi kile, kwa sababu hawa wakirusha na ili kwa mfano Israeli waweze kupigana na Iran, kwa sababu hawana mpaka mmoja kwa moja.
Kama ilivyotokea kipindi kile.
Kwa zile drone na missiles huwa lazima zipite katika anga la Saudi Arabia, zipite Jordan, zifike Iran au zifike wapi?
Alafu ndio ziende kule.
Israeli.
Israel.
Kwa kutazama vita ambayo ikitokea, hata vita siku 12 ni vita ya ballistic missile, vita ya mabomu ya masafa marefu.
Marefu. Iran tayari wameshaelekeza bwana, ikufikie hiyo.
Sasa Irani washaelekeza sasa
Iran washaelekeza dhana zao za kivita kuelekea Marekani.
za kivita na maeneo ambayo sasa hivi wana target ni maeneo ya Saudi Arabia, kwa sababu kuna kambi ya kijeshi Qatar, kuna kambi kubwa ya kijeshi ya Marekani.
Ndio kambi ya kijeshi nakumbuka pale ya Marekani.
Afghanistan ukitazama kuna kambi kubwa za kijeshi. Kwa sasa wao hoja ambao wanahitaji Iran sasa hivi kama kishambuliwa wataenda Kulipua na kufunga mfereji wa Hormuz. Kwa hiyo kwa kweli Trump mwanzo alikuwa ni kiongozi wa amani, lakini sasa hivi amekuwa kama kiongozi wa vita.
Abel mwana wa Kirumbu yuko hapa. Kwema?
Kwema ndugu.
Mambo yanaendaje ndugu yangu?
Kumekucha alhamdulillah.
Kabisa kabisa.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri. Hasira zishaanza kupungua nafikiri kuhusiana na wanafunzi na shule na nini. Si ndio? Kwa sababu leo ni siku ya pili ya wanafunzi kwenda shule.
Sasa kuna legend juzi ndio alikuwa anafua uniform. Kalikizo siku nzima juzi usiku.
Ndio anafua.
Anafua uniform.
Legend huyo. Mimi nakumbuka. Sijui wewe unakumbuka nini hasa, lakini nakumbuka kipindi kile inapofika nyakati kama hizi za kufungua shule hivi. Kama una kitu kipya.
Wewe wa kwanza.
Yani ndo yani kwanza haulali. Unalalaje? Yani unalala unaamka hivi unaenda kuangalia kiatu kipo. Umeona bwana? Unalala unaamka hivi soksi zangu yani nilipoziweka pale juu. Lakini kipindi ambacho tunarudi kama hivi halafu wewe una vile vile vya zamani.
Unavuta wiki.
Wiki utasikia wiki ya kwanza ile hatufundishwagi.
Hii wiki ya usafi.
Hatufundishwagi. Uendi. Hatari kweli kweli. Bwana tuko wakati wa hapa bwana.
Lenzi.
Bwana mzee mwenzangu, umewahi kusikia neno mimba za nyongeza?
Mimba za nyongeza? Hii kiboko hii. Hii kiboko.
Lakini hilo neno langu sasa.
Of course, mimi nimezoea kusikia bana kitu fulani cha nyongeza nini nini hivyo.
Unajua kusikia mimba za nyongeza.
Mimba za nyongeza sasa wewe sasa nyongeza unapewaje tena? Na ile huwa iko moja
Sasa mimba za nyongeza kwa mujibu wangu lakini ni zile mimba zisizotarajiwa anazopata mama baada ya muda mfupi tu baada ya kujifungua.
Hapo nimekusoma.
Ashajifungua ni chini ya miezi 6, wengine Ana nyingine, wengine katika kipindi chini ya miaka 2 kitaalamu ambavyo wanashauri.
ana nyingine.
Tayari.
Ana nyingine.
Yaani kabla hajamaliza hata kunyonyesha.
Ndio. Ndio.
Mimi Mswahili nimeziita mimba za nyongeza.
Hapo nimekupata.
Umenipata hapo.
Nimekupata. Yaani unakuta mama bado dogo janja yule yuko zake anahangaika kumlea. Tayari kapata nyingine. Na ndo ile ambayo unaweza kushangaa wakati mwingine unakutana naye ana dogo janja kabisa. Anamsumbua pale, anataka kumnyonyesha afu huku
kuna mwingine huku kijacho.
Huku tayari ishaonyesha kabisa. Na kama ishaonyesha kabisa means ilianza mapema.
Ile pembe la ng'ombe ile alifichiki.
Alifichiki.
Na tunajua umefanya nini.
Jamaa wewe. Jamaa kiboko. Pembe la ng'ombe na tunajua
umefanya nini.
Lenzi.
Bwana, sasa nchini Tanzania hili ni kati ya tatizo lisilosemwa linaloathiri familia nyingi sana. Na sio tu familia, linaharibu pia hata mahusiano ya kimapenzi na ndoa zilizo nyingi. Bwana JR anakuambia msemo wake anadebedesha.
Wazee wa kudebedesha.
Kudebedesha.
Anasema anadebedesha.
Pale sasa unamdebedesha mama.
Manake pale wanachambua au wanafanya nini sasa? Mimi najua kama kuchambua.
Kuchambua. Sasa hii kama vile kulainisha.
Kumbe.
Unamfuja.
Ndio.
Matumizi yasiyofaa.
Kwa kweli. Unamnania, yani unamchosha.
Sasa mara nyingi tumekukaa hapa na kuzungumza kuhusu tatizo la mimba zisizotarajiwa nchini Tanzania. Lakini mara zote tumekuwa tukigusia zile mimba za wenzangu na mimi. Tumefurahi alafu simu, sioni siku leo sijui mangapi huo ni vipi jamani?
Leo Jumatano bwana.
Jumatano mbona unasema uioni? Wewe nishakwambia vita.
Tulikutana juzi.
Tumekuwa tukizungumza hizo mimba ambazo hazitarajiwi. Lakini katika hizo mimba zisizotarajiwa kundi kubwa zaidi linakuwa linaangukia hapa. Kwa sababu ni kwa vyovyote vile ni mimba ambayo haikupangwa, ile ambayo inakuja chini ya wastani wa kitabibu unavyoshauriwa wa wastani wa miaka 2 wa mama kupumzika kabla ya kubeba ujauzito Sasa ukitaka kuelewa tunaongelea nini hapa, angalia tofauti ya umri kati yako na ndugu yako.
mwingine. Hiyo nakubaliana na
Kama mmepishana mwaka nini ujue na wewe upo.
Yaani hicho unachosema ni kweli. Wewe angalia anayekufuata.
Anayefuata au unayemfuata?
Au wewe, yes, wewe anayekufuata au wewe unayemfuata.
Yaani kama ni kaka yako dada ana miaka mingapi?
Naona mwaka.
Alafu kama ni mdogo wako ana miaka mingapi, afu nawe una ngapi? Unakuta sasa wewe
Utaelewa tunachokizungumza vizuri.
utakuta mtoto mmoja ana miaka 11.
Lakini hao kwa wale wa mama mmoja.
Mama mmoja. Sije ukaenda tena hii mama mmoja ile. Mama mmoja, baba mmoja. Sasa mama mmoja.
Mama mmoja.
Hata kama akiwa baba tofauti lakini mama huyu.
Mama mmoja.
Kwa hiyo utakuta kuna wengine kaka ana miaka 20. Mtoto ana miaka 20.
Wanapishana miezi.
Kumbe tofauti ilikuwa ni miezi 6 tu.
Miezi 6 au 7.
Utasikia wewe na huyu mmeachana miezi 6.
Kakako huyo.
Miezi 6.
Sasa kwa mujibu wa takwimu mbalimbali hususan hapa nchini Tanzania, ikiwemo takwimu kutoka Wizara ya Afya nchini hapa, zinakadiria kuwa takriban asilimia 36 ya mimba zote nchini Tanzania ni mimba zisizotarajiwa. Na kubwa zaidi ni hizi mimba kutoka kwa wanawake ambao wametoka kujifungua muda mfupi katika kipindi cha chini ya miezi 12 hadi 24 baada ya kujifungua. Ikielezwa kuwa mimba moja kati ya mimba 5 hujitokeza katika kipindi hicho kwa wanawake hao waliotoka kujifungua. Sasa kuna ripoti maalum kabla tujaja kwa mjadala mpana, kwa sababu kila mtu ana yake.
Mimi mwenyewe hapa Somona nimekaa hivi.
Na umekaa hivi unatafakari.
Nilikuwa natafakari kama umeniona. Na moja jambo ambalo nilikuwa natafakari, nasema natamani nije niwaulize wataalamu wa afya siku tuwapate kwamba kuna siri gani mtu anapojifungua na uharaka wa kubeba nyingine.
Siri ni moja. Mimi sio mtaalamu wa afya, lakini siri ambayo ipo. Kuna siri moja ambayo wanawake wengi pia hawaijui. Unajua kuna kipindi kile kabla cha kuanza tena kupata siku za kawaida za mwanamke. Sasa kuna kile kipindi ambacho ile miezi baada ya kujifungua ambacho mwanamke anasubiria kupata mzunguko wake wa kawaida kurudi, pale kwenye mwili evolution inaendelea. Sasa ile kipindi mwanamke sana anapima kwa kutumia siku, akiona mimi bado anajiona kama yuko salama, kumbe kipindi kile tayari mwili uko tayari kwa ajili ya kupokea, and process zingine za kisayansi zinaendelea. Daktari anakuja kuelezea vizuri, tutamtafuta.
Sawa. Hapo
Lakini kwa sasa tuende kwenye hii ripoti maalum kuhusiana na tatizo hili la mimba za nyongeza nchini Tanzania.
Tusishike na mimba. Kabla miaka 2.
Wimbo wa hamasa kukumbushana masuala muhimu kwa wamama waliotoka kujifungua.
Tusipopata uzazi wa mpango mbele na mtoto nyuma na mtoto
Wanaopewa elimu hii hapa wanaipokea kwa furaha tu, tena kwa ushirikiano mkubwa, wakiimba na kucheza kama muuguzi anavyoongoza.
Analia, kulia, analia, kwenye korido, analia, na baba, analia, na baba.
Ila sasa wakirudi nyumbani, mimba ndee nyingine tena. Yaani hadi nachoka mie mtoto wa Mwandambo. Unabaki unajiuliza, ni huyu huyu aliyekuwa akiimba pale. Wanawake wanajitetea kwa kusema kuwa tatizo lipo kwa waume zao ambao hawafikiwi kabisa na nyimbo hizi zinazopatikana kliniki pekee, mahali ambapo kwa wanaume wa Tanzania wana aleji napo, na walilifikisha jambo hili la wao kutakiwa kwenda kliniki na wenza wao hadi bungeni.
Kwa mila zetu, Mheshimiwa Spika, inaanza kuwa kero. Kule kwangu Kahama, Mheshimiwa Spika, yamewekwa mabango ya watu kukodisha wanaume wa kwenda nao kliniki, kwa sababu wanaume wanakataa.
Sasa matokeo yake ndo haya, mimba zisizofuata nota, mke anafujwa haswa, na baada ya hapo bwana mhaini huyo anaenda kusaka mwenye muonekano wa picha.
Umeshazaa mtoto unalea, wewe anakuona sio mwanamke, kwa vile unalea unanuka maziwa.
Mwaka 2016 serikali ya Tanzania iliwahi kutoa wito kwa watu wake kuongeza kasi ya kupata watoto.
Kazi zetu sasa ni kuzaa tu.
Lakini hawakumaanisha kufyatua kwa mtindo huu.
Ule mwaka hauishi vizuri, nikisha kujifungua tena nakuwa nabeba ujauzito.
Suala hili sasa limevuka mstari mwekundu na kuwa zaidi ya tatizo la kiafya kwenye familia, ufukara, migogoro na mahusiano kuvunjika eti kisa baraka ya uzazi. Wataalamu wa afya Wanaonya kuwa mama aliyetoka kujifungua ana uwezekano mkubwa zaidi wa kupata tena ujauzito ndani ya muda mfupi tu baada ya kujifungua, endapo kama familia haitakuwa na elimu sahihi ya uzazi wa mpango. Na hili si suala la mwanamke pekee.
1% mpaka 10% ya mama ambao hawanyonyeshi vizuri watoto wao, basi huwa wanapata ujauzito kwenye miezi 6 ya mwanzo.
Wakati huu Tanzania ikiwa bado ina sita sita kuweka mjadala wa wazi kuhusu tatizo hili la mimba za nyongeza, kuna wasiwasi kuwa mtazamo hasi wa baadhi ya wanaume wanaodai eti ukiweka vitu dabo dabo unajihakikishia usalama kuwa mkeo hatopata muda wa kuchepuka. Mtazamo huo unatishia hofu ya kuongezeka zaidi kwa ukubwa wa tatizo hili ambalo jamii tayari inayaishi madhara yake.
Binadamu jinsi alivyoumbwa, binadamu yuko kwenye jamii ya wanyama, na Mungu anatoa mifano. Hata kuku jogoo anamalizia kupanda tu, lakini vifaranga vyote vinalelewa na nani? Na tembe.
Abel Kilumbu, East Africa Radio.
Bwana
Hatari. Mambo kwa kufuata nota.
Watu wana nani?
Wanafyatua kweli kweli.
Bila hata nota.
Nakumbuka hao hawahamasishwi. Wakihamasishwa itakuwaje? Nimewahi kuona ripoti fulani nchini Urusi. Wakitangaza sera mpya kuzima hata mtandao kwa muda wakati wa usiku ili kuhamasisha watu, kuhamasisha watu wapate muda zaidi wa wenza kuzaliana, wapate nafasi.
Au ingekuwa kule Korea sijui wapi kule.
Kuhamasishana. Yaani sasa watu hawahamasishani, lakini vitu huku vinafyatuliwa mfululizo.
Vinafitoa
Sasa
kule nakumbuka alisema mtu ukipata mtoto wanakulipa.
Yaani kwa ajili ya hamasa kuhakikisha, unajua ni faida kubwa kwa nchi kuendelea kuwa na hazina. Lakini sasa unawekaje mpangilio wako? Unazingatia vipi afya ya huyo mwenza wako? Na tatizo msingi kuu sasa, ukifuatilia hata hiyo ripoti maalum inarudi tena kwenye kwa wanaume kutohudhuria kliniki. Kwa hiyo wapate elimu nyingi ikiwemo hii elimu ya uzazi wa mpango baada ya kujifungua, mbinu ambazo wanaweza wakatumia kwa pamoja. Kwa sababu sio tatizo la mwanamke. Sasa bwana ni mwanamke kwa sababu ndio anaonekana na ushahidi. Hata kama ameshikwa na ushahidi, lakini kuna mhusika mwingine, bwana mhaini ametulia zake, ambaye yeye kwa namna moja ama nyingine ndo anachangia kuweka vitu.
Haya kutokea.
Sasa madhara yanaishia kwa mama, lakini madhara yanaenda pia kwa mtoto na familia kwa ujumla, kwa sababu bwana huyo akishaona mimba zimeongozana kama hivyo, shepu inaharibika.
Ni kweli.
Ukiangalia tena huku na huku, umenyonyesha muda mrefu, miaka 4 mfululizo, wewe mimi sipati raha.
Anaanza kutafuta namna.
Nikitaka kupumzika tu ngwe ngwe, tafuta namna.
Huku mtoto, huku mtoto.
Tafuta namna.
Anajiongeza.
Anajiongeza. Unaleta shida zaidi na wakati mwingine hata kusababisha magonjwa kwenye familia.
Ndio.
Umeelewa balaa hilo? Kwa hiyo ni msingi mdogo wa tatizo unaoanzia kwenye chanzo cha kawaida. Kwa jicho la Kiafrika Afrika ni kawaida ukisikia wanaume hapa wanakuambia, ukiweka hivyo uhakika hawamtongozi. Ukiweka hivyo uhakika asumbui.
Hawashauri.
Unajua zile? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatengeneza athari hususan za kiafya pia kwa mama huyu. Tungekuwa na daktari hapa, bahati mbaya tu leo tumemkosa, lakini alinigusia gusia baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikampata mama kisayansi.
Lakini pia wakina baba tupunguze sana, tuwe na ustahimilivu.
Unajua utaratibu sio ustahimilivu. Utaratibu ni kujua sanaa ya kuishi ili kuepuka hiyo mimba isiyotarajiwa katika kipindi hicho.
Kujua sanaa.
Na hiyo sanaa sasa anapotoka kujifungua.
Hasa pale mama anapokuwa kujifungua.
Hiyo sanaa elimu yake inapatikana kliniki.
Ambako wengi hawaendi.
Kliniki sisi tulishagoma.
Ila bwana kwenye mtiti wa kliniki.
Umeelewa wewe? Kule unapata hiyo darasa. Kwa bwana sasa wewe baba, wewe mama, hebu zingatieni ABC walau kwa wastani wa WHO ambao shirika la afya duniani wanashauri kwamba walau miaka 2 kwa ajili ya kuzingatia ile afya ya mama huyo.
Wanasema
Wastani wa miaka 2 baada ya ujauzito ndio anaweza kubeba ujauzito mwingine.
Nakumbuka 2023 kama sikosei, ilifika sehemu tuliwahi kupiga story hapa.
2 hadi 3.
Ikafika sehemu wakina mama walikuwa kwenda kliniki wanakuwa na baba wa kuwazima. Kwa sababu
Si ndio huyo bwana Kishimba amesema hapo?
kama unakumbuka kipindi kile ndio kulikuwa na mkazo sana kwamba mama ukija Baba awepo.
Waliweka na sheria ili kuhamasisha, lakini ikashindikana.
Si ndio hiyo nakwambia. Maana yani I say ndio hiyo. Kwa hiyo ikafika sehemu wakawa na baba bodaboda wa kutosha tu aliosema Kishimba hapo.
Bwana tunakulipa kula 3,000 hapo.
Wanaenda na bwana twende tunakulipa wewe nenda.
Twende hapo.
Lakini pia kingine nakumbuka wakawa wanasema inawakimbiza.
Kupima.
Umeona na nini? Lakini so far yote hayo uliyozungumza, msingi wa kwanza ni wakina baba kwenda huko kliniki ili kuijua kwamba ile bwana huyu akimaliza kujifungua mnatakiwa mpite hivi, mpite hivi, mfanye hivi.
Ulivyosema hivyo nimekumbuka simulizi moja ya bwana mmoja mvuvi nilikuambia hapa bwana Mtei siku moja.
Mvuvi.
Mvuvi tu wa kawaida yuko zake baharini kwenye bahari kuu. Ameendelea zake. Sasa kulikuwa kuna meli moja ya kifahari.
Naenda kuvua.
Ilikuwa inafanya safari yake ya kwanza, ni meli mpya kubwa. Imebeba watalii huko na watu zaidi ya 300. Kufika katikati ya bahari huko, ghafla bin vu ikazima. Akaitwa mainjinia kila aina pale.
Njoeni bana.
Njoeni bana. Chokonoa wapi?
Angalia angalia wapi.
Hamna kitu.
Mzigo wa kubali.
Kitu kimekaa pale wiki ya kwanza, ya pili, mwezi.
Watu wako baharini.
Wako baharini pale. Tafuta suluhisho. Sasa unajua sasa mambo yalivyowafikia kooni, kila mmoja ambaye anaonyesha dalili yote ya kutaka kujaribishwa anamruhusu.
Ndio.
Bwana mvuvi wewe na boti lake dogo anapita pita, bwana vipi jamani, salama? Tumekwama hapa. Nini shida? Nataka kuangalia. Wakati ule ile kampuni iliyotengeneza ile meli ilikuwa imetangaza dau kubwa. Kwamba bwana atakayefanikisha sasa hapa kuhakikisha hii mzigo unawaka tena, bilioni 1.
Do? Weka mzigo hapa.
Mzigo atakayefanikisha. Maana hadi alitengeneza mwenyewe kashindwa.
Hata aliyetengeneza kaitwa, bwana wewe umetengeneza hii ya kwako hii.
Alitengeneza kaitwa pale. Ile ambaye jamani, au tupige maombi.
Au tu ushirikina ushakuwa mwingi hapa.
Mambo ya kishirikina hapo. Kaanza hii bahari na historia gani?
Tuangalie. Haiwezekani.
Haiwezekani.
Wewe mtu mpaka aliyetengeneza.
Mvuvi akapita pale.
Akasemaje?
Anaambia njoo.
Mvuvi sasa akatana pita tu.
Kawaida tu.
Lakini hapo ishaikuwa hela kubwa sasa.
Ashaikuwa hela, ashaitangaza dawa.
Bilioni.
Mvuvi naye akaambiwa kuhusu hilo dawa, ambaye bwana ukiweza hapa kuna bilioni.
Ameondoka na yeye.
Ha?
Kweli.
Ambia leteni kwanza vitu hapo.
Yaani
Kaangalia angalia. Mbeo nipeni spana hapo.
alitaka hela kabisa au ndo
Kutaka hela. Ambia nipeni vitu, nipeni nafasi kidogo niangalie angalie na mimi. Kageuka geuka huko, kazunguka zunguka, alete spana.
Nipeni spana hapa.
Spana tena au jeki sio ni nini hiyo? No.
We leteni.
Ambia leta spana.
Oh bwana, huku si hatutumii vitu hivyo.
Leta spana moja hapa, spana ndogo namba 12 sio.
Kidogo tu.
Alete hiyo. Kenda kazunguka pale. Akagonga sehemu moja ndani. Afu kaambia washa mzigo.
Mzigo huo.
Au. Watu huwezi kupata bilioni kwa. Ambia jamani.
Hapa si makubaliano.
Ambia shida sio bilioni. Umegonga tu hivyo. Umegonga ndo bilioni. Mgonga mara moja. Ambia sasa sikilizeni.
Kagonga mara moja.
Kugonga ile mara moja nitawachaji 2500. Ila kujua wapi pa kugonga ndo hela yote iliyobaki ili kutimia bilioni.
Nitawachaji.
Yani kwamba bwana wapi pa kugusa.
Ili iwake.
Yani kujua wapi pa kugusa ndipo kulipo kwenye thamani kuu kuliko kugonga.
Kuliko hiyo
Yani kugusa ndio 2500 haina shida. Ila katika bilioni ukitoa 2500 inabaki shilingi ngapi? Ile iliyobaki ile ndo ile thamani ya kujua wapi pa kugusa.
nipeni hela yangu, thamani ya kujua.
Kwa hiyo kwenye tatizo kama hili tunapozungumza, unapojua wapi pa kugusa kuhitimisha tatizo, ndipo kwenye thamani kuu ya msingi wa kutatua tatizo hili.
Kuliko mambo yote
Na pa kugusa ni kwenye wanaume kwenda kliniki wajue, kwa sababu wamama wanaimbishwa nyimbo huko.
kujua.
Wewe nini usinjene nini usi wewe ukifika nyumbani wewe njoo hapa.
Nyinyi hamjui.
Amelala huyo. Hujui na huzingatii.
Hujafundishwa. Mbaya zaidi, hujasikia wataalamu wanasemaje.
Sasa yani huna skills.
Na kuna wengine utasikia, oh, mambo haya hataki wataalamu.
Huna skills.
Nifanye mimi Mpemba. Sifanye Mpemba bwana.
Mpemba nini bwana? Oh, mimi mtoto wa Tanga. Mimi yani acha mambo yako bwana.
Cha mambo yako bwana. Wewe unajua hii inaleta athari kubwa za kiafya ambazo tungekuwa na daktari hapa angezungumza kwa lugha nyepesi ingeeleweka zaidi.
Ndio. Sawa bwana. Tamleta daktari hapa, tutaendelea nayo hii.
Ndio. Tutaendelea naye. Basi imeisha.
Utamsikia daktari, utasikia wakina mama. Uzuri mimi sinaga jambo dogo, itaondoka nalo hili. Tutamaliza nalo wiki.
Inshallah, inshallah.
Anaitwa Abel mwana wa Kirumbu bwana kwenye lenzi ametupitisha kwa namna hiyo. Asante sana kwa rafiki zangu wengi sana ambao mnatuandikia ujumbe wenu wa kutosha kabisa. Asante mno.